Kwanza kabisa niseme Tanzania sasa lazima tubadilike. Kupata cheti chako cha degree sio kwamba wewe ndio umefanikiwa. Kwanza kupata cheti ni kumekufungua tu mawazo. La msingi, Iringa ina pesa sana. Vyanzo vya pesa viko vingi, fursa ziko nyingi. Ni jinsi gani wewe unaziangalia na kuzichangamkia. Kwa sasa mimi mpaka sasa na vijana takriban kundi la kwanza 388 ambao wamechukuliwa na ofisi ya waziri mkuu, wako kama maintern kwenye mashirika mbalimbali ya binafsi na ya serikali kwa ajili ya kama internship tu, yani kufanya kazi kwa kujifunza. Lakini pia hawa bajaji hawa wenyewe wamejiongeza, ambao napongeza sana kampuni ya Asas kwa kuwadhamini ili waweze kupata mkopo na kupata hizi bajaji, na wengi wanalipa. Kwa hiyo changamoto kubwa ile ya kujibweteka, kusema kwamba ajira hamna, ajira zipo. Mimi mara nyingi nasema kwa Iringa kuna kijana mmoja ananifurahisha sana. Alilima nyanya kapata milioni 400. Kalima tena anapata milioni 70, milioni 67. Anapata hasara lakini analima na anafanikiwa. Cha kufanya cha msingi ni kujituma. Kila kitu ni kazi. Usiache ukalala ukaamka asubuhi ukafanya kazi moja tu. Fanya kazi hata tatu, hata kama umeajiriwa, usifanye kazi moja. Lingine, tuna mchezo sisi wa kutunza assets zisizokuwa na maana. Una manguo mengi nyumbani, una vitu vingi nyumbani uvitumii. Uza vile, kamtaji tayari. Kila kitu kwako kiwe na thamani ya fedha. Kwa hiyo niwapongeze sana kwanza Sumka kwa kuwasaidia mikopo hii kufanikiwa, Umbi Group, Umoja wa Bajaji, lakini pia nimpongeze Bwana Ahmed pamoja na kampuni nzima ya Asas kwa sababu wamewakopesha lakini wanajifunza na wanalipa, na nimeomba vikundi vingine vya bodaboda vianze, na hili swala la bima litawasaidia sana kwa maisha yao. Na nasema na narudia tena, itakapofika mwezi wa 7 au wa 8 tutaanza kukagua bima ya afya na leseni. Uwe na bima afya, uwe na leseni. Kwa hiyo hiyo itatusaidia pia kukuza biashara. Kwanza umenikumbusha jambo na kushukuru. Tafadhali, tafadhali, sheria za barabarani hazina siasa. Msiingize siasa watu wa bajaji wala wa bodaboda. Fateni utaratibu. Jeshi la polisi ndio linasimamia utaratibu wote wa sheria za barabarani. Sasa asikudanganye mbunge, asikudanganye diwani, asikudanganye sijui mwenyekiti akakwambia kwamba hiki nitakusaidia kukukomboa. Unapoenda mahakamani hakusaidii. Ukiambiwa usipite hapa, usipite hapa. Utaratibu wa Iringa ni mzuri sana. Tunachagua vituo kwa pamoja, viongozi wa bajaji, viongozi wa bodaboda, Sumatra, traffic, manispaa. Wanakaa, wanaamua hapa pawe kituo, hapa pasiwe, kwa sababu biashara hii inategemeana na biashara zingine. Kuna biashara ya daladala nayo ipo, kuna biashara ya bajaji ipo, biashara ya bodaboda ipo. Kwa wote lazima wakae kwa mfumo unaoeleweka, unaoendana. Sasa ukimwachia mmoja azidi, mwingine ashindwe, tabu. Tumerekebisha barabara. Kulikuwa na changamoto, watu wa Kihesa wana tatizo la barabara, tumelirekebisha na tunaendelea kurekebisha zaidi. Serikali sasa hivi kipindi hiki cha mvua ni ngumu kurekebisha barabara, lakini ile tumeifanyia tu exemption kwa sababu tunaifanyia tena mara ya pili, na tunaendelea kuomba lami. Mheshimiwa Rais alishaahidi, tunategemea tutapata lami kiasi fulani, tutaweka kwenye hizo njia ambazo bodaboda zitakuwa zinapita, ili mradi bodaboda aende vizuri, bajaji aende vizuri, daladala naye aweze kufanya biashara yake vizuri. Kwa hiyo swala la barabara na vituo vinachaguliwa kwa pamoja, sio mimi naweza kuamua, sio mbunge anaweza kuamua.